أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ikhwatul hadirin fi hadhihi al-munasaba, qad tulibtu min Sheikh an aquma huna an atahaddath kalimatan qasira hawla hadha al-munasaba. Amenitaka shekhe wangu na akaniomba kwamba nisimame mbele yenu niseme neno fupi ambalo linakwenda kwa munasaba wa hii shughuli na kwa mujibu wa aya zilizosomwa hapa mbele yetu. Kwa hakika aya zilizosomwa hapa mbele yetu ni aya ambazo zinaashiria au zinabainisha kwa namna gani ambavyo sisi Waislamu au wanadamu, baada ya pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowaumba wanadamu na akawaweka katika ulimwengu huu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyajalia maisha ya wanadamu yawe ni maisha ya kuhitajiana, kwamba hakuna yeyote ambaye anajiweza kwa lolote. Na kutokana na system hiyo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba ni lazima kila mtu au kila mwanadamu ahangaike katika kutafuta maisha kwa ajili ya kukidhi haja maisha yake ya kila siku. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala au dini yetu ya Kiislamu ikatufaradhishia njia mbalimbali kwa ajili ya kutafuta maisha, na miongoni mwa njia hizo ambayo ni njia ya kibiashara au ni muamala wa kibiashara. Na muamala huu wa kibiashara unatambulika katika Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuridhia na ameukubali kwamba ni njia halali ya mwanadamu kuhangaika au kujishughulisha katika kutafuta maisha. Historia ya dini yetu ya Kiislamu inatueleza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliuridhia muamala wa kibiashara kwa pale alipowaruhusu Makuraishi kuendelea na safari zao za kibiashara, ambapo Makuraishi walikuwa na safari zao za kibiashara, ambapo walikuwa wanatoka katika kipindi cha baridi kwenda Yemen kwa ajili ya biashara, na wakawa wanatoka katika kipindi cha joto kwenda Sham.
Munis International Trading Company Limited wana uzoefu mkubwa kusafirisha bidhaa kwa njia ya anga, kwa njia ya maji, kwa haraka na usalama wa hali ya juu. Hivi vyote atavieleza kwa undani zaidi mkurugenzi. Kwa hiyo kwa kuanza kabisa nitamkaribisha mkurugenzi wa kampuni ya Munis kwa kutupa utangulizi zaidi na kwa kujua kwa nini leo tuko hapa.
Waalikwa nyote, salamu alaikum. Habari za asubuhi. Kwa jina naitwa Munir Said Suleiman, ni mkurugenzi wa kampuni ya MUNIMS International Trading Company Limited ambayo inafanya biashara zake kati ya Tanzania na China. Tunajihusisha na biashara za bidhaa mbalimbali kama vitu vya nyumbani, vitu vya ujenzi, vitu vya hospitali, vitu vya maabara, vitu vya michezo na vitu vingine vya viwandani. Na ukiachia na hiyo, pia tunajihusisha na usafirishaji kutoka China kuelekea Tanzania. Kwa sasa tumebezi zaidi China na Tanzania, lakini tunapeleka na nchi nyingine za jirani ikitokezea nafasi, basi tunakuwa tunafanya hivyo kuweza kuwasafirishia mizigo yao kuelekea hizi nchi za karibu karibu na sisi majirani zetu, nchi za Afrika. Katika presentation yetu ya leo tutazungumza vitu vitatu zaidi.
La kwanza, kama nilivyotoa utangulizi, kuwa tunajishughulisha na biashara kati ya Tanzania na China. Na tunadili na vitu vingi vingi kama vitu vya vifaa vya ujenzi, hospitali, vitu vya michezo, vitu vifaa vya ndani na pembejeo za kilimo, ufugaji, bidhaa nyingi zinazohusiana na vifaa au hata mashine. Kwa hiyo shughuli hizo zote sisi tunajihusisha nazo. Katika sehemu ya pili tutaelezea zile fursa ambazo nyinyi kama wajasiriamali au wafanyabiashara mnaweza mkazichangamkia kwa kushirikiana na kampuni yetu kuweza kufanikisha ndoto zenu. Kama ulikuwa una ndoto ya pengine unataka uwe distributor mzuri wa vifaa vya hospitali, basi ukija kwetu tutakuelekeza njia gani za kuweza kupita, vitu gani vinapatikana wapi na kwa unafuu na vipi kitaweza kukufika wewe. Kwa hiyo na sehemu ya mwisho kabisa ni hitimisho. Kwa hiyo bila kupoteza muda tuanze na utangulizi wa shughuli yetu. Kama tunavyosema kuwa shughuli yetu inajihusisha na bidhaa za aina mbalimbali kama nilivyotangulia kusema awali. Kwa hiyo ukija kwetu sisi manake ni total package. Utanunuliwa, utasafirishiwa, utahakikiwa mzigo wako na shughuli nyingine zote zinazohusiana bidhaa kutoka China. Huduma zetu ziko huduma aina mbalimbali. Ziko huduma aina mbalimbali. Sisi tunaweza kwanza kukununulia mzigo wako. Unahitaji kitu fulani, unaweza kuja kwetu kutuonyesha pengine nahitaji bidhaa hii hapa. Sisi tutaifanya follow up, tutafuatilia, baadaye tutakupa mrejesho bidhaa hii inapatikana wapi na ni kiasi gani. La pili, tunaweza kusimamia kufuatilia maagizo ya oda yako China. Kwa mfano wewe mwenyewe umeshafanya mawasiliano na masupplier China. Najua sasa hivi watu wengi watundu sana, anaingia mtu mwenyewe kwenye mtandao, anawasiliana na supplier, nataka kitu fulani, sawa, hakuna tatizo. Sasa wewe ukishafikia hatua unahitaji sasa, jamani, nihakikishieni huyu mtu yupo, ana exist huko, basi ukija kwetu sisi tutafuatilia na tutakwambia kama hiyo bidhaa inapatikana kweli, kwa sababu vitu vingine unapewa bei rahisi sana, ushaona, mpaka mwenyewe unakuwa una wasiwasi. Sasa ukija kwetu sisi tutakuhakikishia kama huyo mtu unapasa kudili naye au achana naye, pengine ni matapeli wa kwenye mitandao. Kwa hiyo hilo pia tunalifanya. Jambo la tatu, ukiwa tayari we mwenyewe umeshanunua, pengine umeshafanya, ushathibitisha kila kitu, kama kitu kipo kina exist, basi sisi tunaweza kuhakikisha bidhaa yako, je, ile ambayo umeinunua ndiyo ambayo imeletwa? Mzigo wako ukishafika kwenye warehouse zetu China, tutafungua, utapigwa picha kabla ya kusafirishwa, na wewe utahakikisha kweli hichi kitu ambacho nimekinunua ndiyo kile ambacho nimekilipia. Kama haipo sawa, basi kabla tatizo halijawa kubwa zaidi, mzigo kusafirishwa, tunaweza kufanya mawasiliano na sehemu ulionunua, kama mzigo kurejeshwa au kama unahitaji vile vile usafirishwe kwa hali ile ile ambayo umeshaelezwa, basi tutafanya hivyo. Na kitu chengine, pengine mwingine amenunua mwenyewe, amefanya maongezi na supplier mwenyewe, kila kitu kwa kihakiki mwenyewe, lakini kafikia kwenye pointi ya kufanya malipo. Kafikia kwenye pointi ya kufanya malipo, hana uhakika atumie njia gani ya kuweza kumlipa yule mtu. Kwa hiyo ukija kwetu sisi tutakuonyesha njia gani au tutakufahamisha njia gani unatakiwa kuweza kumlipa yule supplier wako. Kuna kusafirisha kwa njia ya meli ambayo njia ya bahari, na kusafirisha kwa njia ya ndege. Kwa hiyo itategemea mzigo wako, mzigo aina gani, na wewe unataka usafirishwe kwa njia ya aina ipi. Kwa hiyo Chaguzi ni zako mwenyewe. Sisi kwenye kampuni yetu njia zote mbili tunazifanyia kazi na huduma hiyo ipo. Na jambo la jengine, mwingine anasema mimi na ndoto au na hamu nataka nisafiri mwenyewe nende huko China kwa ajili ya kufanya biashara zangu. Sasa ukija kwetu sisi tutakupa mwongozo njia gani unatakiwa upite, au pengine kwa mtaji wako huu bora usisafiri, uagize tu kwanza, au kwa bidhaa hizi bora uje mwenyewe uhakiki vizuri, ujiridhishe, halafu ndio uweze kufanya biashara. Kwa hiyo na wale ambao wanataka kusafiri, wakongwe, wa zamani, wa sasa, mnaweza kuja kwetu, tutakupa mwongozo ya namna gani au njia zipi unaweza wewe kupita kuweza kufikia huko China na kuweza kufanya biashara. Na jambo la mwisho kabisa kwenye huduma zetu, sisi pia ni wafanyabiashara at the same time. Kwa hiyo tuna baadhi ya store zetu ambazo tuna bidhaa mbalimbali zinapatikana ambazo tayari zipo Zanzibar au zipo Tanzania. Ushaona? Sasa ukihitajia kwa mfano bidhaa zetu ambazo tayari tunazo, basi unaweza kupewa mawasiliano ukatembelea katika ofisi zetu, katika store zetu, ukaenda kuangalia kitu gani unakihitajia. Kama kitu kinapatikana hapa hapa, basi wewe utaweza kununua hapa hapa bila hata kuagiziwa kutoka nje. Kwa hiyo hizo ndo ambazo huduma ambazo tunazitoa katika kampuni zetu. Sasa naomba tuingie, kabla ya kupoteza muda, tuingie katika na sehemu ya pili ya presentation yetu ambayo inahusiana na fursa mbalimbali. Kwa kweli China kuna fursa mbalimbali kwa wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo wadogo. Kuna fursa mbali mbali. Tumejaribu kuweka fursa, baadhi ya fursa. Kwa hiyo zipo mashine nyingi nyingi za ujenzi, kwa hiyo tuzichangamkie fursa hizo kuweza kununua hizo mashine kuturahisishia sisi kuweza kufanya kazi zetu vizuri. Fursa nyingine iliyopo ni kwenye vifaa vya hospitali. Kwenye vifaa vya hospitali tumeona serikali yetu imejitahidi sasa hivi kujenga hospitali nyingi za serikali, na alhamdulillah pia kuna hospitali nyingi za private, na azma ya Mheshimiwa Rais ni kuwa zile huduma ambazo zinapatikana hospitali zifanywe na private sectors. Sasa vipi zitafanywa na private sectors bila ya kuwa na vifaa? Kwa hiyo hapa kuna gap. Tunahitajika sisi watu walioko katika biashara hii kuweza kuchangamkia hizi fursa, kununua vifaa mbalimbali vya hospitali, vifaa vya kitabibu, vya maabara na kadhalika. Pia kuna fursa kwenye mambo ya afya na michezo. Tunaambiwa michezo ni afya, si ndio? Kwa hiyo tunatakiwa tufanye nini? Mazoezi. Sisi kwa utafiti wetu wa haraka haraka tumeona hapa kuna gap, kuna nafasi ya sisi kuchangamkia fursa. Fursa zenyewe ni zipi? Sasa hivi madaktari wengi ukienda hospitali unasisitizwa ufanye nini? Mazoezi. Sasa mwingine anaona tabu kutoka asubuhi, sijui nielekee uwanja fulani nikafanye mazoezi nifanye hivi. Lakini kuna mashine ndogo ndogo, kuna vifaa vidogo vidogo ambavyo unaweza ukawa navyo ndani mwako mwenyewe, ukawa unafanya mazoezi bila hata kuhitaji kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo ni nafasi ya kuweza kuitumia kuweza kuvipata vifaa hivi vidogo vidogo ambavyo vingine thamani yake sio kubwa sana. Chengine hapo kwa wafanyabiashara wanaweza akachukulia hiyo ni opportunity. Sisi hapa Pemba sijaona kama kuna gym. Gym naona hamna. Kwa hiyo ni fursa hiyo kwa watu kuweza kuchangamkia, ukaandaa gym kubwa, serikali ikawa inaitambua, basi watu watakuja. Shughuli za serikali, shughuli za private, watu wakiwa wanataka kufanya mambo yao ya sport na nini, utatafutwa. Kwa hiyo ni fursa tumeiona hiyo ipo. Kwa hiyo naomba wale ambao katika sekta hiyo au ambao wana nia kwenye sekta hiyo, basi hiyo opportunity ipo. Hivyo ni baadhi ya vifaa vya michezo. Kitu chengine kabisa Vifaa vya nyumbani. Hapa kwenye vifaa vya nyumbani kuna vitu vingi sana. Sasa hivi najua watu wengi wako busy na kazi na nini, unatamani ukifika nyumbani wewe kila kitu kishakuwa tayari. Kwa hiyo vipo vifaa vya nyumbani, mashine mbalimbali ndogo ndogo ambazo zinaweza wewe kurahisishia kwenye mapishi, kurahisisha kuweka nyumba yako katika muonekano mzuri. Mashine nyingi zipo za kisasa. Kuna haja tena sasa hivi kusema unarudi kazini unaanza kutafuta mkaa uko wapi, kuni ziko wapi. Sasa hivi kuna vitu rice cooker, kuna pressure cooker, kuna hayo maoven ya kisasa kwa watu ambao wanaingia wako kwenye biashara za mini bakery. Zipo vifaa vingi, maoven makubwa, mashine makubwa kubwa za kukandia unga na vitu vinavyohusiana na hivyo, pamoja na AC za nyumbani na vitu vingine vingi vya nyumbani. Kwa kweli unaweza kutumia opportunity hiyo ukaingia katika hili soko la bidhaa za nyumbani. Chengine kabisa ni sekta mama ya kilimo. Tunaambiwa kilimo ni uti wa mgongo, lakini kilimo chenyewe uti wa mgongo, kile kilimo cha kisasa. Wenzetu kwenye sekta ya kilimo wamefanikiwa sana. Kwanza population yao ni kubwa, lakini wana uwezo wa kulisha watu wao bila ya utegemezi wa vyakula kutoka nje ya nchi. Wamejitosheleza, na kujitosheleza wenyewe wanafanya kilimo cha kisasa. Kilimo cha kisasa. Kuna zana ndogo ndogo tu za kilimo kama zana za kupalilia kwa mkono tu kabisa. Unaweza kupalilia shamba lako, unaweza kutiribua ardhi ile kwa kutumia mashine ndogo ndogo. Pia vile vile mashine za kuweza kupanda mbegu, badala wewe kufukua mchana mzima kwenye jua kali, kuna mashine ndogo kabisa unapitisha tu, tayari mbegu inaingizwa na kila kitu kinakuwa kiko sawa. Tena tayari ziko katika mfumo wa kuonyesha hapa una baada ya distance fulani ndio unapanda mbegu nyingine. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunatakiwa tuvichangamkie fursa hizo zilizopo, tuachane na kile kilimo cha zamani ambacho tunatumia nguvu sana na tija yake inakuwa ni ndogo. Tunao mfano kwenye shamba la Mfikiwa pale kuna vifaa mbalimbali vya green irrigation vinatumika pale, na alhamdulillah kwa wale ambao wamebahatika kuenda, nafikiri mheshimiwa umeshawahi kufika kwenye shamba la Mfikiwa pale, wametumia hizi teknolojia na vifaa vinatoka ni huko huko, vifaa vinatoka huko huko. Wenzetu wameona kuna opportunity hiyo, kwa hiyo wanaitumia kisawa sawa. Kwa hiyo na sisi wengine bado soko ni kubwa, demand ni kubwa kwenye mambo ya kilimo. Kila siku tunahitaji kula, kwa hiyo tunahitaji watu wengi waweze kuinvest katika mambo ya kilimo. Unaweza kukaa tu ukaona pengine una banda la kuku, lakini siku hiyo wote wamekufa, hujui sababu nini. Vitu vingine vinataka taaluma au umekosa vile vitu ambavyo wale wanyama wenyewe wanahitajia. Kuna wanyama wengine hawahitaji kukaa karibu na binadamu. Ili kuwa karibu na binadamu, bakteria wanaotoka pengine tunaotoa sisi, wao inakuwa kwao ni harmful, wao inakuwa ni madhara kwa wao. Kwa hiyo kuna vifaa mbalimbali, kuna incubator za kisasa za mayai tofauti kuanzia kidogo mpaka kubwa. Kama hii mnayoiona hii hapa ni incubator, so fridge, incubator ya mayai mengi. Kwa hiyo wale ambao wako katika biashara hii ya ufugaji wanaweza kuchangamkia kutumia vitu zana za kisasa hizi kuweza kupata faida iliyo bora zaidi. Hivyo ndo baadhi ya vifaa vyenyewe vya ufugaji. Haya, sehemu yetu ya mwisho tuliyoandaa katika hizi fursa ambazo tunaweza kuzichangamkia sisi kama wafanyabiashara na wajasiriamali ni ishu ya uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu ndiyo sera ya serikali sasa hivi. Uchumi wa bluu kwa Zanzibar inapigiwa kelele kila siku na serikali. Lakini sasa vipi utaufikia huo uchumi wa bluu? Unahitaji vifaa vya kisasa, sio ile uvuvi wa kizamani, unatoka na nyavu yako na kwenda baharini, Hujui samaki utawapata wapi, unazunguka usiku mzima, unarudi huna kitu. Sasa hivi kuna vitu vya kisasa, kuna kitu vinaitwa fish finders. Fish finders inakuongoza wewe kuweza kujua wapi mimi nitaenda nitavuna samaki. Huendi kwa kubahatisha. Kwa hiyo ni vitu vidogo ambavyo vingine kosti zake sio kubwa sana, lakini endapo tutachangamkia vitu hivyo, basi tunaweza kupata tija zaidi katika kazi zetu. Kuna boti za uvuvi zinapatikana kwa wale ambao pengine biashara iko juu zaidi. Kuna boti za uvuvi, kuna mashine mbalimbali ambazo zinakusaidia wewe kwenda mbali kabisa kwa ajili ya uvuvi wako, na vitu vyote vinavyonasibiana na uchumi wa blue. Kuna mashine za kuchambulia mwani, kuna mashine za kukaushia dagaa kwa wale watu ambao wanafanya biashara hiyo. Kwa hiyo kuna fursa nyingi nyingi katika uchumi wa blue. Sisi wenyewe tu tunapasa tuzichangamkie. Na mwisho kabisa, hivyo ni baadhi ya vifaa na vitu mbalimbali vya uchumi wa blue. Na mwisho kabisa, vipi sisi tunaweza kukusaidia wewe? Vipi sisi tunaweza kusaidia wewe? Sisi tupo kama bridge, kama daraja. Wewe unataka kufanya kitu, unataka kununua, au unataka kuagiza, unafanya. Sisi tutakusaidia, tutakuongoza kuanzia hatua ya ununuzi, hatua ya kufanya maongezi na supplier, mpaka kuweza kununuliwa kitu chako na kuhakikisha tunakisafirisha kwa salama mpaka kinakufikia wewe. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya fursa ambazo tumezionyesha, lakini sio hizo peke yake, na fursa nyingine ambazo mtu atakuwa nayo, basi unaweza kuja kwetu, tutaangalia kama kitu hichi kinaweza kufanyika au kinaweza kupatikana. Mwisho kabisa, kabla ya kumaliza presentation yangu, kuna video hapa napenda tuziangalie.
Akimaliza kuongea yeye, tutaendelea kuangalia video ya akaendelea na majukumu mengine ya kiserikali. Karibu Mheshimiwa.
International Trading Company na uongozi wako ambao tupo hapa, ndugu wajasiriamali kutoka katika wilaya zetu mbalimbali, waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, ambaye kwa upendo wake ametuwezesha asubuhi hii kuweza kukutana hapa katika eneo la Tibirinzi kwa ajili ya kuongeza maarifa katika shughuli zetu mbalimbali za kuongeza kipato. Nichukue nafasi hii kwanza niushukuru uongozi wa kampuni hii chini ya mkurugenzi wake ndugu Munir kwa kuamua siku ya leo kukaa na wajasiriamali wetu kuweza kuonesha fursa ambazo zipo katika nchi ya China kuelekea kwa ndugu zake wa Zanzibar na Tanzania kwa jumla. Kitendo hichi ni kuunga mkono juhudi za serikali za kuinua uchumi wa nchi yetu, lakini pia na kipato cha mtu mmoja mmoja. Lakini pia ni washukuru na nyinyi wajasiriamali kwa kupewa mwaliko, lakini pia kuitikia mwaliko huu. Mngeweza kupewa taarifa na msije, na shughuli hii pia isingekuwepo. Lakini kwa niaba yao ni washukuru kwa kuweza kuja. Wakati ananipa taarifa ya kufanya shughuli hii ya leo, kwa sababu ya umuhimu wake na uzito wake, basi na mimi nilimpa fikra zangu na msaada wangu kuhakikisha kuwa anafanikisha jambo hili. Jambo hili linakwenda sambamba na mikakati ya serikali, kwanza ya kuinua uchumi wa Zanzibar. Na serikali inaamini chini ya uongozi ya Daktari Hussein Ali Mwinyi, hatuwezi kuinua uchumi wa nchi bila ya kujenga uwezo wa kiuchumi wa mtu mmoja mmoja. Awe na uwezo wa kuweza kuzalisha, Awe na uwezo wa kuweza kusambaza kwa maana ya kuuza. Kipato chake kinapopatikana tunaongeza na kipato cha serikali, kwa sababu ndani yake kuna kodi, lakini ndani yake mzalishaji huyu au mjasiriamali inamlazimu atafute mtu zaidi ya yeye kwa maana ya watu wengine. Kwa hiyo pia ameongeza ajira. Kwa hiyo kwa ujumla huo, manake kipato cha serikali na kipato cha nchi kinakuwa. Na haya ndiyo ambayo yamesaidia nchi ambazo sasa zinakuwa kiuchumi. Ukienda nchi kama Singapore, wamejielekeza katika utaratibu wa kuwawezesha mtu mmoja mmoja kufanya shughuli za kiuchumi ambazo zinawaongezea kipato, lakini pia na nchi inapata fedha. Lakini na nchi nyingine kama Vietnam na kadhalika, nchi hizi za Asia ambazo zinainukia sasa, nyingi zimejikita katika utaratibu huu. Hata nchi ya China, yeye mwenzangu ni shahidi zaidi, amekaa muda mrefu kule, ameona ni familia, ni mtu mmoja mmoja anajiorganize, anatafuta mashine, anazalisha, baadaye ni bidhaa ambazo zinatufika mpaka sisi. Wakati mwingine hazizalishwi na makampuni makubwa zile, ni bidhaa ambazo ni wajasiriamali wadogo wadogo waliopata maarifa, waliopata ujuzi, wakaweza kufanya shughuli hizi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana kwetu sisi, na ndio maana Mheshimiwa Rais akaja na mkakati huu wa kuwezesha katika suala la uwezeshaji wa kiuchumi. Ndio maana amekuja na maeneo makubwa manne Mheshimiwa Rais. Mnakumbuka wajasiriamali wengi wamepata nafasi katika mikutano mbalimbali, lakini wengine tulipata nafasi hata wakati hajawa rais, tukamwelezea changamoto zetu na yeye akaziainisha katika maeneo makubwa manne. Moja ni suala la soko la bidhaa zetu. Tunazalisha wakati mwingine, lakini wapi pa kuuza? Hatuwezi kuona hizo fursa. Kwa Wizara ya Biashara, Wizara ya Uchumi wa Bluu, Wizara ya Uwezeshaji, zote zikapewa miongozo ya namna ya kuweza kuonesha fursa za kimasoko kwa wajasiriamali wetu. Kwa Mheshimiwa Rais ndio akaja na utaratibu wa ile mikopo ya Inuka. Kwa hiyo kupitia Wizara ya Uwezeshaji na benki ya CRDB fedha zikapelekwa kule. Ni fedha nyingi tu na zimeanza kutoka. Alhamdulillah, maeneo mengi kwa watu wengi zimewafikia, si wote, lakini nasema wengi, na bado mchakato wa kuendelea kuwapa wengine unaendelea. Ndani ya mkoa wetu tu zaidi ya bilioni 4 zimetoka, ukiacha na mikoa mingine mbalimbali, na kazi hiyo inaendelea na baadhi yenu ni wanufaika wa mikopo hiyo. Lakini eneo jingine lilikuwa ni suala la kodi kwa wafanyabiashara wetu wadogo wadogo. Kodi zimekuwa wakati mwingine ni nyingi, zinaleta changamoto. Mtu kipato chake kidogo, lakini hapa anatakiwa kodi, hapa kodi. Kwa hiyo amekuja na utaratibu kwanza kutengeneza vitambulisho. Wajasiriamali wetu wawe na vitambulisho ambavyo vinawatambulisha kama ni mjasiriamali mdogo mdogo. Kwa hiyo baadhi ya kodi anaondoshewa. Kwa hiyo ukiangalia kuna baadhi ya kodi, kuna mfanyabiashara anatoa shilingi 30,000 tu kwa mwaka. Kwa hiyo wako yategemea na biashara unaofanya na ukubwa wake, lakini wengi wale wadogo wadogo basi wamewekewa mazingira ya kuweza kupunguziwa zile kodi ambazo hazileti tija kwao. Lakini jambo jingine ilikuwa ni suala la maeneo ya kufanya biashara. Bahati nzuri ametupa fedha kila mkoa, kila wilaya tumejenga vituo vya jasiriamali na sasa vingi tumevifungua, vimeanza kufanya kazi vizuri. Sasa haya yote ni kuweka mazingira wezeshi kwa wajasiriamali wetu ili waweze kufanya kazi vizuri. Lakini Mheshimiwa Rais akaenda mbali zaidi, pamoja na jitihada hizo za serikali za moja kwa moja, lakini kuweka mazingira mazuri pia kwa watu binafsi wa kuweza kusaidia katika ukuaji wa biashara kwetu sisi. Kwa hiyo ndio maana kampuni kama hizi za Munis na nyingine zimekuwa na nafasi ya kuweza kutusaidia katika kujenga uwezo wa watu wetu kuweza kufanya kazi vizuri kwa maana ya ujuzi na kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hata taaluma ya kazi zetu, wizara hizi, Kama unashughulika na uchumi wa bluu, wamepewa jukumu ya kuweza kuwafikia watu wanaofanya kazi au shughuli za uchumi wa bluu. Kama unafanya biashara, Wizara ya Biashara na kadhalika. Tumetumia fedha nyingi pale Pujini kuprosesi asali. Zote ni katika jitihada. Tumetoa maboti katika uchumi wa bluu na kadhalika. Lakini jitihada hizi hazitoshi, lazima ziungwe mkono. Na mimi Sheikh Muniri na uongozi wa kampuni yako ni washukuru sana kwa kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuwasaidia wajasiriamali wetu. Jamani, fursa tulizonazo hapa ni nyingi, na tutoke katika kufanya ujasiriamali au biashara ya kununua bidhaa na kuuza bidhaa. Ikiwezekana twende sasa katika hatua nyingine ya kutafuta mashine ya kuzalisha bidhaa halafu tukauza, kuliko kununua bidhaa na kuuza bidhaa. Wakati mwingine faida yake na kipato chake kinakuwa ni kidogo sana, na tunaweza tukafikia huko kwa maana ya mashine kama hizi ndogo ndogo, inategemea na uwezo wa mtu alivyo. Na ukiamini kama unaweza kukua, basi utakuwa. Ukiamini kama ninachokifanya leo ndio hivi hivi na kesho kitakuwa hivyo, na kweli maisha yatakuwa hivyo hivyo. Sote tujenge imani kuwa leo ninachokifanya basi kesho kinaweza kikakua. Sasa utaweka mikakati, utaweka juhudi, na inshallah tukimtanguliza Mwenyezi Mungu basi inawezekana. Nilikuwa juzi na share na yeye hapa, nikamwambia kuna baadhi yetu tunanunua mfano hizi t-shirt. Tunazinunua Dar es Salaam, zinatoka China, zinatoka India na Thailand. Lakini hatuwezi kuja na mashine hapa. Vijana wetu tumewafundisha katika vyuo vya amali, tukanunua vile vitambaa kule na material mengine ambayo yanahusika katika kutengeneza t-shirt, halafu tukashona hapa. Kuna fursa nyingi leo hapa tukitaka nguo, bahati nzuri viongozi na watu wengine wasiokuwa viongozi wanashona labda suti na kadhalika. Ukimtafuta fundi hapa Pemba shida, lakini tuna intake nyingi zimetoka pale katika vyuo vya amali, Daya Mtambwe na kile cha vitongoji. Vijana wetu wako wapi? Tuna bidhaa humu mashuleni, tunahitaji baadhi ya bidhaa au vifaa kwenye maabara zetu. Ile tripod stand tu nadhani wengine mnafahamu, ambayo lazima tuiagize kutoka Ujerumani, wakati mtu anayefanya welding anaweza kuzalisha zile. Kuna vifaa vya kuwekea drop ile nini, drop zile drip za nini za hospitali. Ile kifaa kile mpaka tuagize kutoka China. Hatuwezi kutengeneza hapa. Ukiangalia tuna fursa nyingi. Ukienda mashuleni huku, shule nyingi ukienda kuna mabao mengi sana ambayo ni madeski tulitumia yamevunjika. Yale tuna uwezo wa kuyatengeneza, lakini leo hapa fursa hiyo ipo. Serikali tunaagiza vifaa kama hivyo, meza, madeski na kadhalika kutoka China. Ukitizama kuna fursa nyingi kama wajasiriamali hatujazitazama tukaweza tukazifikia. Kwa hiyo niseme kuna mambo mengi, na sisi tunaendelea kuweka miundombinu. Ametoa mfano hapa Pemba hapa, sidhani kama kuna sehemu kasema gym. Sidhani kama kuna sehemu kuna gym. Wengi tunafanya mazoezi barabarani, lakini kuna mwingine kwa muda wake hana muda kwenda barabarani. Pengine angepata sehemu dakika 30 pahala, pengine angelipia shilingi 2000 3000 tu. Ni fursa. Bahati nzuri pale Mwanamashungi ambapo tunajenga bustani, nimewaambia purposely kwenye ile jengo chini waeke sehemu ya gym. Ni sehemu ambayo tunaweza sasa, maana tunaweka lile jengo tu, sasa tumpe mtu nafasi akakodi, sasa aje na mashine hizi, basi anaweza ikawa ni fursa. Kuna vitu unaweza kusema labda kwa sababu havipo, labda watu hawavitaki, lakini si kweli. Kuna huduma watu wanazitaka lakini hazipo, na sisi zote ni fursa hatujaziona hizo. Zimeonyeshwa mashine hapa kwenye masuala ya mbalimbali katika kupika. Tukimaliza pale ile garden pale itakuwa ni sawa sana Forodhani. Tutawakaribisha watu wetu anayetaka kufanya pizza, shawarma na kadhalika. Leo inawezekana hamna, watu wakaona labda ile huduma haitakiwi. Lakini tujiulize, watu wakitaka huduma kama za chakula wanakula wapi? Ni changamoto kwa Pemba. Sasa ni fursa ambayo kesho kutwa Januari tunafungua pale. Basi.
Mashine hizi ambazo tumeonyeshwa na nyingine zote zinatuwezesha katika miundombinu ambayo serikali tunaendelea kuiweka tuweze kuitumia. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, hii ni fursa moja adhimu na muhimu sana. Niombe sana wajasiriamali wetu tuweze kuitumia. Ikiwezekana kama uko peke yako kuna shida, basi tukiwa kwa pamoja tukijikusanya tunaweza tukazifikia fursa nyingi ambazo zipo. Jamani, na Pemba inakuwa, msione hii ya leo. Huku tunakokwenda tutakuja kukaribisha wageni sasa kuja kutumia fursa ambazo leo zipo hapa. Mimi nataka niwaambie hivyo, na kuna siku hata kama nishakufa mtasema kuna siku fulani alituambia. Pemba tukimaliza kujenga airport, tukimaliza kuendeleza maendeleo ya bandari zetu kwa maana ya Mkoani na Wete pamoja na Shumba kule kaskazini pia, pamoja na miundombinu yetu ya barabara hii, fursa Pemba zitakuwa nyingi. Na Pemba wataalamu wanasema itakuwa zaidi kuliko mnavyoiona Unguja ya leo, kwa sababu nyingi tu haijajengwa, tuna uwezo wa kuipangilia vizuri zaidi, lakini pia bado iko katika rangi ya kijani, kwa maana ni greenish ya kijani, watu wanapenda zaidi. Kwa hiyo Pemba ina fursa zaidi ya kupiga hatua ya kimaendeleo, na kwa namna ambavyo juhudi hizi za Mheshimiwa Rais zinavyokwenda, katika miaka michache zaidi Pemba inapiga hatua. Sasa hizi fursa lazima tuzitumie sisi tuliomo ndani, na hiyo ni kuanza kuzitazama leo, tukaanza kidogo kidogo tukazifocus kesho na kesho kutwa tukaweza kuzifikia. Kwa hiyo niwaombe sana, forum hii ni muhimu sana. Tumepata nafasi, tuko wachache, lakini tuwe mabalozi, lakini sisi tujione tumepata upendeleo wa kuweza kutumia. Baadaye tutaoneshwa mambo mengi, mengi tumeoneshwa na mengine tutaendelea kuoneshwa. Yale ambayo tunahitaji maelekezo na ufafanuzi, basi tumieni fursa hiyo muweze kupata ufafanuzi na maelekezo, na tutumie hizi fursa kwa ajili ya maendeleo yetu. Mimi naamini uchumi wa Pemba utabadilika, lakini tukianza kubadilika sisi fikra zetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa sababu nilitamani niwe na nyie muda mrefu, lakini ukiacha kikao hiki na vikao viwili kwa wakati mmoja, muda huu natakiwa. Kwa hiyo niwashukuru, niwatakie kikao chema na Mungu awabariki. Asanteni sana kunisikiliza.
Tulitamani tuendelee kuwa naye mpaka hafla hii itakapokuwa mwisho, lakini mwenyewe umemsikia na majukumu mengine na vikao vingine vya kiserikali. Zawadi ya mgeni rasmi naona iko tayari. Naona takabidhiwa na mkurugenzi wa kampuni. Naomba wageni waalikwa msimame, mje mbele, mpande kwenye jukwaa hapa. Baada ya picha walioandaliwa kwa ajili ya burudani, wale watu wa comedy waandaliwa kwa ajili ya comedy, kokote mlipo, ningeomba mjiandae.